Teketeke cha Bibo kubima ku Radio Upendo Kivu mutaoni ya Bibo mwende kwa na moko na yoka vigaregare vinakuwa vikwa jizi kangula. Hii yenye nayo ni brevet de recyclage, itakuwa document nyenya itakuwa napatiliwa ba kutembeza mamoto na magari, na itakuwa obligatoire na barulaje batakuwa na ilomba ne CNPR ndio itakuwa fanyishi ma recyclage. Kila mwenye kona moto na gari kama anajitekanya kufanya formation mardi nyina vene bana banda na baja de l'etat mtaoni ya Bibo. Mutaiba byengine byatsi polisi ilikuwa niko na die fukuza watu mabalabala mucha iyi yenye nayo ni jeudi 12 janvier, byatsi vilikuwa na viko na kanibwa depuis alikuwa niko na nosemo kolokolo wenye naye ni wa polisi mtaone yetu ya Bibo ibyatsi nabyo, lakini vilikuwa na viko na die letea wasabulie wale walikuwa na viko nafukuziwa. Huyu mwenye ni Maître Justin Kokola Mwersedeka Emela na propose wakubwa ba muia Butembo kutafuta masoko za karibu karibu juu population akashindwa kwenda zoea za makomine zenye zimalweka. Mutatambolana muko na die yeba na vingine vyatsi ni iyenye nayo ni kandite ya gayare ya betu yenye na balikuwa na beko na simbwa mbibo ya bulasi munayeba kuimwatse yenye ilikuwa ni kwatika banadia kwa na beko na die laka banyakasendre ba politiciens batena banaomba mwangaza ikone konde tekaniwa mubi byatsi gizi balikuwa na beko die tuyebisa. Basoda ba Kongo balikuwa na beko na sala action ya gare contre ba rebelle ba ADF mu territoire ya Irumu Muyenga nye nayo media kwani kwa die vide ni ba terroriste ba ADF ba 25 na ba kwabo ba FPIC chini ya kilima njo balikuwa na beko na uwewa na ba FARDC Lieutenant Jules Ngongo njo balikuwa ni kwa die kanya kwa bele biatse na kukuwa naye ni kunda tekanya kuyebisa gizi balashi ba Kongo biko na getegiza kujizungisa boholo mwile maeneo. Vyengine vyatsi vya tromo mtakuwa na moko na viyebako ni shongolo kuma ku Radio Upendo Kivu mujeteke na kwenda yeba kuma formation zenye Radio Upendo Kivu kwa tekania muyenga yenye na veneza bale benye nabo ni bakujifunza juu ya kuku Patrick Mashahidi na pilipili biko na getaka wanakuwa biko nilekisa kima juu mko moko analanda ni Bienvenu Lutsumbi njo matakuwa ni kwa ziumbanga.
Ma information mu Kiswahili cha Bibo muzelande ku Rook FM.
Shongulu nazo na njezi na die banda to bandere kuyenye nayo ni dossier ya mabrevet za recyclage ya ko code de la route ni bwambo kwenda former bato boya boya kuyenye nayo ni code de la route ya mopia mu province ya Nord Kivu batakuwa na die patia batu brevet ya recyclage itakuwa na kuwa obligatoire juu mtu naye akuwe na anaweza ruhusiwa kukuwa naye niko napita mu mabalabala giza balikuwa biko die tukaniri ya kubala biatse ni byatsi balikuwa na biko na die kuwa na biko tuyebisi wana mukolokolo wa Saint Père mu town yetu ya Bibom uyu mwenye alikuwa niko na die kanya kobela byatse vyote na mukolokolo eri bwira gizi naye alikuwa niko na die yebisa akwa niko na yebisa gizi muchamadinyi na vene batakuwa na biko die bandra na bale venye nabo ne ba kushinda kuleta ni ba de leta benye biko na mamoto na magari ni bwambo utakuwa nalipishiwa 15 bale wa moto na wa gari anafutisiwa 30 bale, kisha unapatiliwa ile brevet de recyclage. Barulaje watakuwa nalomba chile chidosio cheya cheya gizi balikuwa biko tuyebisa muyoke mokolokolo elibwira wa Saint Pere mtauni ya Bibo.
Ndio, hapa karibuni tutaweza kuanza, sababu lancement ilikuwa lancée na autorité urbaine.
Sikini kwa rest. Telefoni yangu pale.
Hapa karibuni tarehe 18 itakuwa siku ya pili, tutaanza na watu wote wa serikali, wale wafanyakazi wote wa serikali na wale ile maONG yote local, international, international, ndio wenyewe tutaanza nao.
Ailete kumeza.
Ndio sababu tuliwaambia, tulishabaandikia kama wafanye namna watutumie majina ya wale wote wafanyakazi yao wenyewe wanakuwa na magari na mapikipiki, kusudi tuende kuanza na tunajua kama tunaanza na watu ngapi na watu gani,
Vile njo biati ambo bale venye nabo batakuwa na biko na kwa forme kumbe banatinda venye nabo ne batasomeshewa gizi alikuwa ni kwenda tu expliquer mokolokolo wa Saint Père Eli Bwira akadie kuwa naye niko na die baki sako atetrahe information itakuwa obligatoire mko na mko na moyoka.
kusudi uweze kupata ile mafunzo ni sherti uweze kulipa dolari 15 kwa pikipiki na dolari 30 kwa wale wenye kutembeza gari. Kuna kikaratasi fulani ambayo itatolewa kisha. Ndiyo, kisha mafunzo ni sherti atapata vyeti ambayo tunaita brevet de recyclage, na ile brevet de recyclage itakuwa na uliziwa kwa barabara, sababu kufuatana na arrêté ya gouverneur de province alisema, inasema kama ile brevet de recyclage obligatoire nayo inakuwa ndani ya ile madocuments de bord ambayo wa polisi wa circulation routière wanaulizaka barabara. Kusema kila mtu vraiment ajikaze aende kufanya ile mafunzo kusudi, sababu kisha maformation, wakati tutamaliza kuformer watu yote, tutakuwa msawa, tutakuwa contrôle ya ile document ambayo tunaita brevet de recyclage.
Mtakuwa na muko na biswagizi hii formation nayo itakuwa niko na salamane musale ya mairie mutraone yetu ya Bibo kubanda cha mardi gizi alikuwa ni kwa yetu confirmer na kwenda expliquer lowane lowane batakuwa bakisha vide na baja de leta banaenda kwa ma ONG, après ba ma ONG banakuwa na kwa jezua wengine ba population gizi byati vinatikaniwa na vyengine navyo. Na njo polisi ilikuwa niko naonekana balabala giza alikuwa niko na nuse mkubwa wa polisi mtaoni yetu ya Bibo, mo commissaire supérieur principal Polongoma Ditoto mucha iyenye nayo ni depuis cha hii mardi giza kwani kwa die kanya byatsa nabyo nabiko na dietu yebisiwa balikuwa nabiko nenda tukanira lowane lowane gizi bata alikuwa nabiko nenda fukuza yo bale benye nabo biko na ujishia pembeni pembeni ya mabalabala juna basha batela mbo kumbe banakuwa na banzina bima pembeni ya shongenda ba permettre bato kona leka balabala niko free muzi na bataximene basha krema parkingi kule mutraone aba nabo saba walikuwa naona mara mwa polisi wanajizongelea kando gizi cha Bibo chilikuwa je constate après kutimba timba mtaoni ya Bibo ni surtout mbale balabala gayare iyenye nayo na balabala president la republique na mumatokeo kwenye watu walikuwa na biko na tibitiwa Radio Pendo Kivu ni kwa leka maeneo ya kule aliwecha kukamwisa sa polisi ilikuwa na die wale wanazongayo na byatsi vilikuwa na biko ndonekana sasa vinye vinalitoa na kutalukana venye biko natekera kule batambo nabo kubima mtaoni lishakwa sele linalitoa juu hisoko ya pembeni pembeni mutauni ya Bibo Babichai Chisoko kule mchamutsanga Bwana Ndeke kule Biasa na zingine zingine ambo kule kwake mouvement batina banana biko na regretter ju mutauni ya Bibo mushakwa mentalité nye watu wanapenda kuje pere muvile ambo trai Bibo ingali moloba nzalonye watu wanapenda kuje mutaone pembeni pembeni mayere sama bendi badego mtu anapera kafasi kwenye azi ibwa mucha Bibo moto kama hafika muvile ha endera lopa lwa sanga safra mtu analipia taxi ya 1000 francs anakia lupeye lwa kudamemo atishini luluza muvile ronisha luza mumweshere nerule mentalité batana wanakuta gizi bakazonga babishai Chisoko babwana Ndake kule mchabiasa tuna bananja pika kapa na bapeti na banadae na mia njo byatsi biko biko na laka batambo nabo banaiba gizi biko mubwerere ya kuonekana balabala tukafate ndauliza mu maître avocat huyu mwenye naye anatumia huyu mwa mu RCD KML maître Justin Kokola akakuwa nene kwenda tu explique ati anawaza kama bakubwa baleta wanaenda kui dossier mubaya ati chakabambi cha kusala kumbe njo kuanja batafutia kwanja maplace musandre vile jinjo huyu pembeni pembeni bashaka boya yo unadia koma Chisoko nayo ishakaje kuwa yingine jehanamu nakoma kapale chane cha mukove pale kuzidoze na bimomi gizi banakuwa biko tukaniri baba banadia kawe si atudia keyo sisi kwa tukola ye baba kuli kuli kama tunaweza kukonfirmela mwatse ndio nadie comprendre gizi mouvement kule batu bakazonga na batakona die dame huyu mwenye ni maître Justin Kokola ati kumbe masoko banajongesha karibu karibu. Hii alikuwa ni kwa propose ma espace sasa hii ma stade Van Vel matokeo na ingine malupango bakona banaweza zidebrie kwa mtrao leta inageteka mineza koze na venye nazo kuna kwa masoko wale watu wanakuwa nalipa mwenye zile place juu bakona banaweza batosha mabalabala na watebela ele abataweza kile mission maître Justin Kokola litia uchinyo muyope
Asante sana bwana journaliste. Unajua ville yetu ya Butembo population njo ilikuwa kama inaiunda na hakuna plan urbanistique ya kusema hizi mamarché zinastahili huku na hizi zinastahili huku, donc wanajua voile marché ya chakula na zingine, hakuna plan yenye ilikuwa vile yetu ya Butembo. Sasa unaona maactivités zote zinakuwa mu centre ville, mtu wa Vichai wote wanakia tumika magalerie, wengine wanakia tumika maduka. Alors sasa wanataka rudia bakwabo ifo bajiravitailler chakula mbio mbio pembeni pembeni pale kwa mabalabala, kwa masoko zenyewe zinakuwa hapa maveni, masoko zenyewe zinakuwa tu hapa karibu. Alors inakuwa kugumu kwa masoko za pembeni pembeni, sasa kule kwa Bwana Ndeke, Mutanga, kule Vichai, watu kusema kule watabakia hakuna chakula, sasa waujishi sawa huku muvile, na unakuta sasa inakuwa na problème.
Vile nje alikuwa ni kwa tia sa explication atitu cha kabambi cha kusala ni kugeteka matuku mu mataone taone banazoea ve place vyenye leta ina negotier nambo konda bafukuza tu na habana kwa kuenda leta tu ni sawa na kujelobako enatusa crack njo nye polisi alikuwa niko na sala so delo botiboke ndio bimisa bango na nzela iba bakotola bango bo hayeno ende kumbe banakuwa na bana bambo bobimisa bango na nzela bomema bango fasi fulani aberenga yabyo nabo nakuwa bana jambo tunabakongomola Mubalabala Président de la République tunawapeleka mustade Matokeo par exemple, tunabatosha mubalabala Président de la République kutsa Matokeo, parking ya bataximene tunaitia fasi fulani nao haiko eh. Kandina nani njo takuwa kamata taksi kusha kuluka unatoka mtao unaenda kamatia taksi Chisoko ubie kuchimeme oku na malweka na unakuta gizi bazina résoudre lobanza lonye kulu résoudre kumbe bananjia mbali gizi maître jitako kola alikuwa na loba kumbe wale bataximene wote kubafukuza muvile bie unaja bapatie tu parking na unabagizi sawa taleta watu muvile wanabachiaka motao kwa mlango wa soko nero batena tia mamoto bozu hawezi nda zitia mposhi abo moto hizi enea mposhi bia mwalete nero maire de la ville ambako pale na raisonner ate bo sasa mtakuwa fikisha moto kwa mlango wa soko munda stade par exemple pale kaundura ufazi fulani tushatia parking yenu kotsa munda stade fazi fulani nao ambo silonda kebela bia patekana katitiria kenye polisi nafaka kwandre batu kumuvile tuitabakia kabisa mukale kenye cheo machetru katakufaka bure.
Mie nawaza l'État yetu ya Congo, surtout vile mairie ya Butembo, ingefanya mwaye yote iangalie kama itacréer masoko zengine hapa karibu karibu, kunakuwa sama stade Matokeo, kunakuwa mamilieux zengine zenye zinakuwa hapa maconcession, inakamata tu hapa malupango fulani fulani inakuwa masoko na wachakula wanaingia kule. Unaona, na wataximene leo hatuna maparking ziko officiel hapa za mataximene mvile ya Butembo. Mataximene wanajidébrouiller kuma barabara sa ile avenue Matokeo, ile ni barabara.
Niko pia. Ila njo
Donc ni kusema vile yetu ingekuwa na politique ya kuangalia koma ina créer des marchés hapa tu mu centre ville, comme sasa kule pembeni pembeni zinakuwa na kuwa na masiku yazo sawa ma mercredi, jeudi, vendredi, mais au moins wamama wetu wanawiko natuletea mamaragi na ingine chakula yenye watu wanatoka hapa musoko, wanatoka magalerie, wanajravitailler mbio mbio na
Mukumbusho gizi miati ya kufukuza watu mbalabala ya bibo ishakwane kwa talokana votranzeka gizi vinakuwa viko naonekana hakuya kucha miezi kombie watu walikuwa nafukuziwa magari na mamoto ukishaiparekia kwenye trottoir zilikuwa nafukuziwa mwe molo beshakatalokana wale wenyewe ba commerça bati haiko chiburi bati nijo kukosa kwa kuzitia siku maire de la ville tabonesha kati magari nyusamo na henga mko na kia zingiza hapa nabo bataweza kele kope bila ele hakuna mwai kufukuza watu na hawana kwa kuenda. Twende kwa tuko nakanya kuvyengine ni yenye nayo basoda betu bakongo balikuwa na bako na sala contre ba ADF NALU kule mchairomo ne muyenge nyimekwa kwa JVD balikuwa na bako naweza kuoa ba terroriste ba ADF ba NALU ba 25 na ba banachangana ba maimai ba FPIC ba chinya kilima gizi tukwa tuko naambiliwa na basoda ba FARDC mwana basemiaka ni lieutenant Jules Ngongo kule mchaituri alikuwa nene kwenda tu expliquer gizi hii navyo nebedega benye basoda balikuwa bako na longa après front yenye ilikuwa niko na sala male 7 mpaka le 12 janvier mu front ya gari yenye balikuwa na bako na tambwisa kule mchairumo contre ma groupe rebelle. Umporte parole wa basoda alikuwa ni kwenda baki sako gizi mambo madisi maka 47 zilikuwa ziko na kuwa récupérer hizi zenye nazo ishakuwa nazo kwa zonga mikono ya basoda ba Kongo na mabombe za rufondre zenye aba badui walikuwa na biko na die kokoti akakuwa niko na die bisa luane luane gizi bazinaongeza kumamwayeza kukuwa nabo na baneza endelea kubunda na wale wenye nabo ni barebele ba ADF NALU gizi alikuwa ni kwa die tukaniria lieutenant Jules Ngongo mwana kaniriaka basoda kule mcha Ituri na byengine byatsi vilikuwa na vikwa tu expliquer gizi ma service ya security zilikuwa na ziko na rete mkubwa parmi wakubwa wa ADF NALU amboneko parmi walitengenezaka murere ya ADF. Huyu naye ni Benjamin Chisokeranio Mugandre mwalikuwa niko na banua Uvira Musidi Kivu na ba autorité ba Kongo walikuwa na biko mtia kwa biala. Huyu naye walikuwa biko na mupeleka mcha Uganda kwenye dosi yake chanda fatiliwa juu Uganda nayo kwa kondre miati ya ADF NALU Banya Uganda bashakuwa biko na récupérer huyu mwenye naye anajie samba vrai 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 aziparewa kolokolo baba NALU giza kwa biko tu expliquer alikuwa naogoza kwa chetra cha banalu mwele mulo wa Jamile Mokolo apre kukuwa nabo na beko na katala kuelewana na mwenye Musa Baroku mukomanda wa imulo wa ADF NALU giza tukwa tukunda yebisiwa Benjamin Chisokeranio ne mtoto wa Ranio mo fondateur wa rébellion ya ADF gizi palikuwa na nabekwa tuye bisai boya shaka kwa neko narudia mcha Uganda kwenye naishi alikuwa na neko na simbi wa lo wane lo wane ne viati vya maservice ya sécurité zilikuwa ziko na die loba zitakuwa ziko na die kwa merera. Ba ADF balikuwa na beko na oa mu maeneo ya Mchabeni Mchai Mercredi bilikuwa na beko na die tambo la beko die lekani ba civile sete njo balikuwa tena na beko na oa bohya bohya. Gizi tulikuwa tukonda yebisi wa msektere Rwenzori ni mu localité ya Chilia mu kule maeneo ya Bototolia kwenye balikuwa na beko die leka ile mauaji bakwa na bona beko nda tu expliquer mu che mchatongo sa ngizi Radio Pendo Kivu kwani konda biso ambo ni tongo njo balikuwa na beko na boma mbutu ne wambo kotsaboka mchai mercredi gizi balikuwa na beko nda tuyebisa balibeba na bengine ba civile gizi byatse beumerera balikuwa biko na tutulaniria mutakwa na moko na eba gizi nouvelle société civile ya Rwenzori ilikuwa ni kwenda tuyebisa gizi ba bato bakufanana na ADF walikuwa na biko naonekana mwele maeneo ya kule mucha Rwenzori bakakanya gizi après pale tu kuwaka mara mama embuscade zilikuwa ziko nafanywa contre ba population malgré ma opération za ba FARDC na ba UPDF ziko na salama mu maeneo ya Muchabeni territoire. Muchakasende 72 heures après kuvumbula vitu vya busoda mu vile ya Butembo vya ba FARDC vya yenye nayo ni garde républicaine na vya ba UPDF banya politique bakasende balikuwa na vikonda bikomande bate banaomba mangete salama ziziko sérieuse iziko na zinaweza jele timu angaza kama makweli kweli venye balikuwa na biko na permettre vile vyati vikie simbi wanakupatikana huku kama navyo ni bati gani balikuwa na biko na debility ba politicien ba mchakasende balikuwa na biko naambia mjournaliste tuyenza ngura balikuwa na biko nda expliquer gizi hivi navyo ni vitu vitakuwa na viko na fiku kuju kuko watu venye wanaongeaka na basoda venye banapengema mu FARDC na banaweza kuwa na bako na sala kuniba muna ba population na basoda ba wane banapengema na banalinga ba baby sema operation za UPDF na FARDC maeneo ya Mchabeni balikuwa na bako baba kumbe mangete salame na yoyote jina yake tataiwa mule mwati abebewe mbele ya mahakama. Gizi tukwa tuko na ABC wa kubima kule Mchakasende Nzangura Kiavingston alikanya kwabyo kubule muyoke
Alipohojiwa kuhusiana na swala hilo, Regan Ise, mmoja wa wanasiasa katika eneo la Bonde la Ufa, akikumbuka kwa yale yaliyojitukiza huko mjini Butembo kwa kushikwa kwa sare za kijeshi katika mji huo, ameshakia kuwa raia huwa ndiye anaweza kuendesha hatua kama hizo za uhasama.
Malalamiko ya jeshi ya Uganda na ya Kongo, na sisi pia tuliona ile vitu ya watu wenyewe wanataka kuharibisha Operation Shujaa isipate faida, lakini tunaendelea kusisitiza kama muhali yenyewe tunaishi leo ni vigumu sana mwananchi atoe pesa zake na auze vifaa vya vita kwa niaba ya wadui. Kwa wakati hii tunaongea, tunajua kama santre kubwa ya ma-ADF gali bado Uganda, na wale wanapaswa fanya nguvu zote ili wapate tenue ya UPDF na ya FARDC, na sisi tunashakia zaidi, yani MONUSCO, kuona kama UPDF na FARDC wanakuja cheza mchezo yenyewe MONUSCO ndio ingelicheza ili ya kurudisha amani.
Kwake kutoa wito kwa raia katika tabaka la Basongora kuwe na mawasiliano ya karibu na jeshi la kitaifa, haswa kwa viongozi wenye mamlaka kuendesha utafiti zaidi ili kugundua akina nani wanaofanya vitu hivyo kiuficho.
Tunawaita government kwanza kufanya juu chini ili majeshi wetu wa Kongo wawape pesa zao, mshahara wao vizuri, wawapatie nguo za kuvaa vizuri, wawashughulikie. Kisha pale sisi tunaita raia kuambia kama lazima tucollaborer na government, na tunaita tena zaidi wale wenyewe wanaongoza renseignement militaire wawe makini sana kushinda gizi wiko leo, ili waweze kufunga njia ya wale watu wenyewe wanataka kuzuia usalama usiingie.
vile nje vyatsi kwa dikaniwa mchakasende kumugro wa Nzangura mu journaliste wa Radio Pendo Kivu mwanazo maeneo ya kule nabe kwenda laka gizi mangete zitambole na mwangaza etolewe wazi nabo saba Nyakasende balikuwa na beko nenda kamwa gizi binaweza onekana Butembo vya sawa vile. Na Muchabeni hewa ingali na boya mkomini ya Rwenzori kwenye viole na wizi ni wambo vingali na salama gizi tukwa tukunda UBC wa mubyatsi bilikuwa na beko nenda ongelewako Andre Mukomanda Operation Sokola 1 Bertin Mbutela na société civile ya maeneo ya kule palikuwa na biko naangalia kama wanaweza pata kusikilizana namna gani juu population ya puye ma service na ma service zifanye boulot yazo juu nazo zilijesengaka kuleta amani kuchunga raia na mali yake kikawaida. Kama kila mtu anaka evaluer selo boulot yake na kama kila mtu anaweza die déposer jo alisala boulot yake fo kumbe cha bibo siku sita valekisera kama efo siku za kutosha mimi natoka hapa. Na basoda kumbe wakisha shindwa kuleta amani na kuchunga raia na mali yake, kumbe chikawaida na wanezi démissionner nero basi mu cadre ya boholo njo bakwa kuangalia kama wanezi enda koze na population juu baweze kazi bati kazi mwenye haiziwezekana kama population haijiapproprier mwatse. Walikuwa na biko nenda omba accompagnement ya population juu bakona bona biko narudisha amani bati biko déterminé basoda kurudisha boholo giza alikuwa niko na kanya mokolo kulo operation Sokola 1 Bertin Mbutela. Huyu mwenye naye ni Clarisse Chabutika, president wa société civile mkomini ya Rwenzori, alikuwa nane kwenda expliquer gizi maaction za mterejo zenye banangoya sa population ati ba population bangoye masasi kulilishiwa, bangoye magari zilipita zikombie, abangoye morale ya lingala, abangoye teni na vuliubi na repasewe, banangoya kuona kwenye kuengelewa wake kwanje engelewa kwenye population na ifaya tena fore yanje ndasoloma aho ambo bele njo banangoyewa na njo chipimo cha kazi yenye basoda bako na sala muhimu wa état de siège gi société civile ya mukomina Rwenzori kwani kwenda bakumbusha eteta hakuna byatro byenye batu banazela apare matunda ya bulo yenye beko na jesenga kuloba batu bazina die salam. Na population en province ya Nord Kivu balikuwa na beko na benge wa kusutenire ma activités za kudiezongisa boholo gizi bikwa bikwa die kanibwa ibi na bene byatsi benye biko na sala majo kuangadre ba rebelle biko mushitu na kubatosha jo bajenge kuamani. Ni mcoordinateur wa programme ya désarmement, démobilisation, réinsertion sociale nyuma kwa niko kwenda kanya kwa vile byatsi atanangwa population ya Nord Kivu imusaidie kwenda kwa naneza die chunga vre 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 bale banatoka mubesoche ni Tony Mtambwe ndio alikuwa niko na bikania mbele ya journaliste Muchabeni afa kwa niko na die kuwa niko endelesha mubiri wake ni byatsi walikuwa niko ndayebisa gizi ma groupe rebelle zingali naitiwa kutoka mushitu gizi prezo wa Kongo alikuwa niko na die omba vile byatsi na vyengine sinjo vya kutuyebisa lowane lowane kuiye nyena ne vyatsi vya kuivalia vekato vya vilikuwa na veko na die patelewa mutaone tu ya bibo yenye vilikuwa viko kanibu wako na bakolokolo bai yenye na ni programme élargie de vaccination ambo maaktivite za kutobola watu contre coronavirus ziko naendelea nazo ne vyatsi vilikuwa na viko naongelewa kuna ba journaliste mucha mercredi ku division provinciale ya Sande anden de Butembo DPS. Ni Dr. Kasereka Sibiolia mwenye kucharge na programme élargie de vaccination mu division provinciale yetu ya Sande ya Bibo. Alikuwa nani konenda yebisa gizi zone de santé ya Lubero njo nyisha kwa niko na vaccine vato batro mpaka pale iko deja na ma 1779 na inafuatiwa na zone de santé ya Katwa yenye naiko na vengine batro venye bashakuwa na viko na kuwa vaccine. Alikuwa niko na profiter kubenga population kukuwa neza jiapproprier vekato contre coronavirus muimugolo yenye covid ingale lohe gizi alikuwa niko na diekanya ni surtout bale bakolokolo gizi Dr. Kasereka Sibiolia Bernard alikuwa niko nenda yebisa mu mikanio ya ipo de presse ilikuwa niko organiser na réseau de médias yenye nayo ni Remede gizi byatse bilikuwa na beko na die tambola mutraone yato ya bibo. Ndikuwa niko na banaregi tutakuwa tuko na lumiri ya kwenda bayebisa kubya kuhusu mabulo na maformation za Radio Pendo Kivu na tekaniaka kuhusu mabulo mwanda bagizi IGD kunanjishiwa formation moya moya juu ya wale benye abaya kuwa pata makazi bangali na laga ku mabulo kwa espace ruke kunevere banakuwa na bana na ngoye waho kama au yakapata bulo au yapata na formation ku Radio Pendo Kivu juu shingane kupatiliwa bulo never juste kwa espace ruke mchavunge batakuwa na bako nafundishiwa bie bena permettre kama mtu apate kazi kama kujere bulo ya watu wanafanyaka formation ya 4 jours 2 jours ya kufata wanakuwa bakafundishiwa pratique ya kujere kazi ya batu, koma banapokeaka bageni, koma kuchunga nyumba ya batu, koma kuchunga maentreprise za batu, bandafundishiwa na kumwisho mwisho luwane luwane koma kuishi na Mungu mubulo, kisha banapatiliwa makazi mardi ya kusemene nyina vene kamuze kule muluana mukali na vuto nalaga kumubiri usizange kwa espace ruke never mucha iyenye nayo ni jeudi tizi byatse binatekanibwa formation ni iyi.
Samedi njo réunion itakuwa niko na tambola ya bote banalinga bajifunze kutunga kuku, ni kwamba kuku ya nyama ya kunyamba mayai na mapuse na mahybride na vingine vingine. Kutakuwa réunion asubuhi ya hii samedi 7h juste ku Radio Upendo Kivu mpaka 7h30. Réunion ya pili ni kwamba go ya pili mwalikosa wakati asubuhi anakuya ku 16h30, haina problème, taka bemolenje betongalia kama mwalikuya asubuhi asiku ya soir jour utarudilia mubemolelea. Tutakuwa natoko naangalia ma modalité ya paiement ya formation, tunazifixa kalimona ba participant nje vitakuwa na viko na kwa kologale na kuba communiquer kama formation itakuwa namna gani. Bebatakuwa eligible ni mtu yoyote mwanapenda je fuga kuku hapa mtaoni yetu ya Bibo. Unamalizaka formation ningia mchikundi cha entrepreneur ku Radio Upendo Kivu. Formation ko structurée 3 jours ya théorie, wanafanya 22 jours ya kuwafundisha kukomalisha kuku kadogo kapia kachisiku chimoya mpaka kufikisha mkuku ya 22 jours. Munakomalisha ile 22 jours kwenda fanyamo kuku ya kudame na kuonesha gizi ya kuchunga ya mayai. Ni wa formation ya 3 mois alewe 3 jours njo ya théorie, na théorie mwaita nafanyiwa asubuhi na magharibi. Mwalikosa wakati asubuhi na kiafa ku théorie ya magharibi gizi basi vinatekaniwa. Mukisha maliza unaanja ndafoga na kuko suivi kwenda kuonesha kama kujengea kuku yako bien na kukupatia maproduit gizi udemare na kuzisuivre mara muna fundishwa vyote. Unapatiliwa brevet kusha kumalisha kuku zako za kwanza, na sie wenyewe tena tunakujishia hazo gizi inatekaniwa mu programme d'accompagnement ya élevage ya kuku. Bakuku batakuwa bakisha vide musemene nyina vene, kutakuwa réunion ya bakutengeneza buyoka kwa njia kumbegu mpaka kupanda na kukiapo chema na kubujisha bapare ba mbegu makiltire za muvile kukomalisha makaroti, mashu na maepinare vingine vidogo vidogo, chou-fleur, la boro matungulu kuzikomalisha mohe espace idogo idogo. Tutafundishwa vile vyote na buyoka limoya. Tutamalizia ku formation kuhusu manyama zingine zote ze mtu anaweza ishi nazo hapa. Hivi vyote vitafanyiwa ni mwezi wa kwanza kwenda ingia mpaka miezi yenye inaendelea. Juma pratique zote ziko kwa suivi ya kukufatanisha mpaka uende kuwa nuko na dire isire kama kawaida. Ni kwamba rendez-vous kubale ni samedi 7h30 na tuna vide ni kwa 7h juste 7h30 kutse 16h30 mpaka 17h. Watahi pale njeni videre shongolo mchateketeke cha Bibo mulikuwa batro kwa namuko adie tulanda munatulanda ka en direct kubima mtauni ya Bibo kuna na 5.8 MHz. Unaweza tulanda na ku YouTube Bienvenu Lutsumbi, una débrouiller ma video zote cha Bibo china vida kakula njoko video zinaenda joko no kuna chalanda alive kama uzi malweka. Patrick Mashahidi walikuwa na Alexa Mienya na James Pili Pili takupakataka le chipimano reje chipimano mu film onge bake ndakujivya kali ingine ju ukone kuna jezi retrouver na nyie munasala kavre batana muko adie tulanda mutika le vrai.
Mesdames et messieurs,